Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Give the praise to Jesus.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu na kufuata wewe.
Naomba Baba, mara hii tu na kufuata wewe.
Ninaomba Baba, mara hii tu na kukimbilia wewe.
Naomba Baba, mara hii tu na kukimbilia wewe.
Hakuna aliyekufuata, hakuna aliyekufuata akaibika, hakuna aliyekufuata akarudi mikono mitupu.
Hakuna anayekufuata, hakuna aliyekufuata akaaibika, hakuna aliyekufuata akarudi mikono mitupu.
Ninaomba Baba, mara hii tu.
Naomba Baba, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu.
Naomba Baba, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipate neema, ile neema itokayo juu mbinguni.
Naomba Baba, mara hii tu nipate neema, ile neema itokayo juu mbinguni, kuanzia sasa, pekee ya kupanua, ya kupanua ile mipaka, ile mipaka ya asili yangu, ile mipaka ya asili yangu.
Kuanzia sasa, ni neema pekee ya kupanua, ya kupanua ile mipaka, ile mipaka ya asili yangu, ile mipaka ya asili yangu. Ninaomba Baba, mara hii tu.
Naomba Baba, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ule mpaka wa eneo la afya yangu, ule mpaka wa eneo la afya yangu, kuanzia sasa na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ule mpaka wa ile asili ya tangu tumboni mwa mama yangu, ule mpaka wa tangu asili, wa tangu asili tumboni mwa mama yangu, leo na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na upanua mpaka huo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Baba, hii tu, ule mpaka la asili yangu, ule mpaka wa eneo la afya yangu, kuanzia sasa na upanua na mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ule mpaka wa ile asili ya tangu tumboni, ule mpaka wa tangu asili, wa tangu asili tumboni mwa mama yangu, leo na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na upanua mpaka huo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, yoyote yule aliyesababisha huzuni ndani yangu, aliyesababisha huzuni ndani yangu, aliyesababisha aibu, mateso ndani yangu, kuanzia sasa nasimama kinyume naye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume naye kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Baba, mara hii tu, yeyote yule aliyesababisha huzuni ndani yangu, huzuni ndani yangu, aliyesababisha aibu, mateso ndani yangu, kuanzia sasa nasimama kinyume naye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume naye kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, ule mpaka, ule mpaka, eneo la umiliki, eneo la utawala, eneo la elimu, eneo la uzao, la afya, la kazi, la ajira, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naipanua, naipanua mipaka hiyo, mipaka hiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naipanua mipaka hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipanua mipaka hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Baba, naomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, ule mpaka, ule mpaka wa eneo la umiliki, eneo la utawala, eneo la elimu, eneo la uzao, la afya, la kazi, la ajira, kuanzia sasa, damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naipanua, naipanua mipaka hiyo, mipaka hiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naipanua mipaka hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipanua mipaka hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa namna rohoni, kwa namna rohoni, nashindana, nashindana na yule jini, nashindana na yule joka, nashindana na yule wakala mwanadamu aliyekaa eneo hilo, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, na wateketeza, na wateketeza wale wote waliokaa ili kuzuia, waliokaa ili kuzuia, waliokaa ili kuzuia.
Naomba Baba, mara hii tu, naomba Baba, mara hii tu, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, nashindana, nashindana na yule jini, nashindana na yule joka, nashindana na yule wakala mwanadamu aliyekaa eneo hilo, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, nawateketeza, nawateketeza wale wote waliokaa kule kuzuia, waliokaa ili kuzuia, waliokaa ili kuzuia.
Nasimama, nasimama kinyume nao, nasimama kinyume nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mama, nasimama kinyume nao, nasimama kinyume nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe wakala, ewe wakala wa kuzimu, ng'oka, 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 Achia asili hiyo.
Ewe wakala, ewe wakala wa kuzimu, ng'oka, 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 Achia asili hiyo.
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 Ni asili, ni asili, ya utawala, Ni asili, ya uzao, Ni asili, ya umiliki, Ni asili, ya umiliki, Ya utawala, Achia hiyo asili, hiyo asili, ya huduma, ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, na kuamuru, achia asili hiyo, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, kwa namna ya rohoni, nashindana na yoyote yule, na yoyote yule aliyekaa ili kuzuia asili hiyo, namteketeza, namteketeza, namteketeza kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Ni asili. Ni asili ya utawala. Ni asili ya uzao. Ni asili ya umiliki. Ni asili ya umiliki. Ya utawala. Achia hiyo asili. Hiyo asili ya huduma ya Mungu ameiweka ndani yangu na kuamuru, achia asili hiyo, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, kwa namna ya rohoni, nashindana na yeyote yule, na yeyote yule aliyekaa ili kuzuia asili hiyo, namteketeza, namteketeza, namteketeza kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Bado haujanielewa.
Not understand yet.
Bado haujanielewa.
You do not understand yet.
Kuna mahala fulani ukifika kupitia maombi yako, kwa kuomba kwako,
There is a place when you reach through your prayers, through your prayers,
kuna hatua fulani ya maisha yako.
there are some steps of your life.
Hatua hiyo itabadilika kabla ya mwezi huu kuisha.
That step will be changed before the end of this month.
Narudia tena, hatua hiyo itabadilika kabla ya mwezi huu kuisha.
That step before this month.
Narudia tena, ukiomba kwa bidii kwenye kuipanua mipaka ya asili yako,
I repeat again. When you pray harder through wider your of your nature,
kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka.
there are blessings, there are blessings, there are blessings, there are blessings.
Sio mimi ninayesema, kuna baraka.
Not me saying there are blessings.
Sio mimi ninayeongea, kuna baraka, kuna baraka za mwezi huu unakwenda kuziishi.
Not me saying there are blessings. There are blessings of this month. You are going to live them.
Hii ni hakika.
This is true.
Unaonekana kama mwenye huzuni kama Yabesi, lakini wewe sio mwenye huzuni.
You are looking as you have sorrow as Jabez, but you are not with sorrow.
Sio huyo tu peke yake. Unaonekana mwenye huzuni.
You are looking of sorrow.
Usimwangushe, usimwangushe, ataenda. Unaonekana ni mwenye huzuni kama Yabesi, lakini leo ukipanua mpaka,
Looking of sorrow as Jabez, but when you widen your limits,
huzuni hiyo inaondoka.
that sorrow will go away.
Unajua unayeshindana naye,
You know who you are.
unajua unayeshindana naye,
You know who you are fighting against.
unajua unayeshindana naye.
Fighting against.
Kuna huzuni nyingi,
There are many sorrow.
uondokaji wake ni kwa kuomba, kwa kupanua mipaka.
How they can live is through prayers. To widen your limits.
Ukiipanua hiyo mipaka, Mungu anakujibu, huzuni inaondoka.
When you widen your limits, God will answer. And that sorrow will go away.
Kama imesababishwa na ugonjwa, ugonjwa unaondoka.
If it's because of diseases, the diseases will go away.
Kama imesababishwa na madeni, madeni yanaondoka.
If it's because of debts, the debts will go away.
Na kama imesababishwa na wanadamu, mawakala wanadamu.
And if you act as because
Unajua, niongee na mtu,
you know, somebody
unaweza ukawa uko hapa, lakini aliyesababisha hiyo huzuni yako, na yeye kwa saa kama hii, na yeye yuko kwenye madhabahu kama hivi,
it might be to be your ear, but the one who caused that sorrow, and that right now is a certain altar like this one.
yuko kwenye madhabahu kama hivi.
Is at a certain altar like this one.
Norway, Uholanzi, Ufaransa, uko nchi gani?
Where, in what country are you?
Huko nchi gani? Naongea na wewe
Where are you? I speak with you.
mwenyewe, anataka apanue mipaka ya baraka zake. Uko nchi gani? Uholanzi, Ukiipanua mipaka,
When you limits,
nakwambia hivi, huzuni, huzuni itaondoka.
I tell you this, sorrow, sorrow will go away.
Wewe hujazaliwa nayo, lakini kuna mwenzako alizaliwa nayo ikaondoka.
You're not given birth with, but there is somebody who given birth with, it will go away.
Sembuse wewe ambaye hujazaliwa nayo.
We are not birth with.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa napanua ile mipaka ya asili ya maisha yangu, Napanua ile mipaka ya asili ya maisha yangu, Ni ile asili ya afya njema, Ni ile asili ya kuishi ile miaka aliyosema Bwana, Ni ile asili ya kufanya biashara, Ni ile asili ya kushika fedha, Ni ile asili ya kusafiri, Ni ile asili ya kilimo, ya biashara, ya biashara, ya ufugaji, Ni ile asili ya huduma, Kuanzia sasa naipanua mipaka ya asili yangu, Naipanua mipaka ya asili yangu, Tokea mashariki mpaka magharibi, Tokea kaskazini Mpaka kusini, Naipanua mipaka hiyo, Naongea na wale walinzi wa shimoni waliokaa kwenye miguu yangu, Waliokaa kwenye miguu yangu, Naachilia moto wa Bwana, Naachilia moto wa Bwana, Wewe unayehusika kufunga hatua za baraka ya miguu yangu, Yeyuka, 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 yeyuka.
Kuanzia sasa napanua ile mipaka ya asili ya maisha yangu. Napanua ile mipaka ya asili maisha yangu. Ile asili ya afya njema. Ile asili ya kuishi ile miaka aliyosema Bwana. Ile asili ya kufanya biashara. Ile asili Shika fedha. Asili ya kusafiri. Ile asili ya kilimo, ya biashara, ya biashara, ya ufugaji. Ile asili ya huduma. Kuanzia sasa naipanua ya asili yangu. Naipanua ya asili yangu. Mpaka magharibi. Tokea kaskazini. Mpaka kusini. Naipanua mipaka hiyo. Naongea na wale walinzi wa shimoni waliokaa miguu yangu. Waliokaa kwenye miguu yangu. Achilia moto wa Bwana. Naachilia moto wa Bwana. Wewe unayehusika kufunga hatua za baraka ya miguu yangu. Yeyuka, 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 Yeyuka.
Nimewaona, ngoja ninene nao hapo kabla sijahama.
I have seen and I need to speak them with my shift.
Nimewaona waliokaa kwenye hatua za miguu hiyo,
I've seen who seated within your step,
waliokaa kwenye hatua za miguu hiyo.
who sit on your steps.
Wewe weka mikono yako tu kwenye miguu pa,
Put the hand on your feet.
Nishughulike nao.
I need to deal with.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
ninaomba kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Naongea sasa na aliyekaa kwenye miguu hiyo kama kifungo, na nena sasa na aliyekaa kwenye miguu hiyo kama kifungo, anayezuia baraka za miguu yako, kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
I pray from now, in the Christ's name, kwa damu ya Yesu. I speak now. And who said within my foot, I speak now. Who said on my feet
Na utuma moto unakwenda sasa, na utuma moto unakwenda sasa kwa namna rohoni, na uachilia moto huo, na uachilia moto huo. Nyayo hizo kuna mahala zinatakiwa zifike, nyayo hizo kuna mahala zinatakiwa zifike, kwa njia ya Injili, kulihubiri neno la Bwana, kwa njia ya biashara, kwa njia ya kikazi, kwa njia ya kilimo, kwa njia ya ufugaji. Naongea sasa na wewe uliyekaa kuzuia baraka zake, wewe uliyekaa kama kifungo cha kufunga baraka za miguu hiyo ili asifike anakotakiwa kufika. Ikiwa Bwana ameshasema tayari, kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu hiyo amempa, anatakiwa kwenda nchi ile, anatakiwa kufika ng'ambo ya nchi ile, anatakiwa kuvuka mipaka ya taifa hili la Tanzania, anatakiwa kuvuka, anatakiwa kuvuka, nasema anatakiwa kuvuka, na baraka hiyo iko usoni mwake, iko usoni mwake, baraka hiyo iko usoni mwake, baraka hiyo iko usoni mwake.
Asema Bwana, asema Bwana. Naongea, siongei na masikio ya mwanadamu ya mtu huyo uliyekaa na kuona umekaa kwenye kisigino cha huo mguu, na kuona umekaa kwenye kisigino, na kuona umekaa, moto unakwenda, moto unakwenda. Mwingine umekaa kwenye kisigino cha mguu wa kuume, hutaweza kuivumilia sauti hii. Umekaa kwenye kisigino cha mguu wa kuume, ni mguu wa kulia. Naongea na wewe, naongea na wewe, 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 jini uliyetumwa, wewe umetumwa tokea kuzimu chini, isikie sauti hii. Nimetumwa tokea juu mbinguni, isikie sauti hii, asema Bwana. Isikie sauti hii, asema Bwana, sitakuacha. Ardhi ya eneo hili lote, ardhi ya mahali hapa pote, na igeuza kuwa moto, ni moto ulao. Na ichemsha, na igeuza kuwa moto, ni moto ulao. Hizo nyayo zilizokanyaga ardhi hii, kuna mahala zinatakiwa zikakanyage, kuna mahala zinatakiwa zikakanyage. Inawezekana majira kama haya ulitakiwa uwe umesimama madhabahuni unalihubiri jina la Bwana. Inawezekana ulitakiwa uwe umesimama madhabahuni, lakini amesimama mwingine. Inawezekana majira kama haya ulitakiwa uwe kwenye baraka zako. Nikwambie kitu, hakuna neno zuri kama habari ya kupanua mipaka, mipaka ya kuishi. Napenda sana nikimkuta mtu hata kama yuko kwenye hali mbaya anasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, imeandikwa sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Ewe ugonjwa, ewe ajali, ewe balaa, ewe laana, ewe mikosi, ewe nuksi, sitakufa kabla ya wakati wa Bwana. Naipanua sasa mipaka yangu ya kuishi. Ni yeye Bwana aliyesema miaka yangu ya kuishi ni ile 120. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipanua mipaka ya afya yangu ya mwilini, napanua mipaka ya afya yangu ya rohoni. Kuanzia saa hii, ile mipaka ya afya ya rohoni na kwa jina la Yesu, ile mipaka ya afya ya mwilini naipanua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa ajali afi mtu hapa, kwa kurogwa afi mtu hapa, kwa mawazo, kwa kuchanganyikiwa, kwa njia yoyote ile afi mtu hapa. Kama Mungu aishivyo, sitakufa bali nitayasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Napanua mipaka ya kuishi mashariki yangu, magharibi yangu, kaskazini yangu, kusini yangu. Yoyote yule aliyepanga nife kabla ya wakati wa Bwana atakufa yeye, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napanua mipaka ya afya ya uzao wangu, napanua mipaka ya elimu ya uzao wangu, napanua mipaka ya kazi ya mikono yangu, napanua mipaka ya asili ya maisha yangu. Utakapokuwa unasema hivyo, wale waliosogeza alama za mipaka wanagundua tayari mwenye asili ya mipaka yake amejitambua tayari, tunatakiwa tuondoke. Amepanua mipaka ya afya, amepanua mipaka ya kuishi, amepanua mipaka ya elimu ya uzao wake, amepanua mipaka ya afya ya uzao wake, amepanua. Tunatakiwa tuondoke. Unaposema panua mipaka, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana liko pamoja nawe. Malaika wameumbwa kwa ajili ya kukuhudumia.
Amen.
Unaposema napanua mipaka, malaika wako pamoja nawe wanasogeza. Ulitakiwa kuishi miaka 120, kuna jamaa wamesababisha uishie miaka 70, 75 kwa ugonjwa fulani, kwa tatizo fulani. Sasa umetamka mwenyewe ile alama walioisogeza ile alama, wanafahamu kabisa mwenyewe ametambua, wanatoka. Unaposema natoka kwenye miaka 40, natoka kwenye miaka 80, natoka kwenye miaka 90, Bwana alisema ni 120, na kiweka kigingi changu pa kwenye 120. Kwa ajali afi mtu hapa, kwa kulogwa afi mtu hapa, kwa mawazo afi mtu hapa, kwa kuchanganyikiwa afi mtu hapa, kwa sumu ya aina yoyote ile afi mtu hapa, kwa njia ya chakula, kwa njia ya leso, kwa njia ya chochote kile, haondoki mtu hapa mpaka wakati wa Bwana aliyoukusudia.
Amen.
Lakini hausemi tu hivi hivi, una vithibitisho. Kithibitisho kimojawapo unaposema sifi, umepanua mpaka.
Have you widening?
Uwe na kithibitisho.
That
Usiseme tu utakufa, amwambia sifi, alafu hujasimama kinyume na hiyo mauti, utakwenda.
should have an evidence.
Ukimkuta mtu anasema sifi leo wala kesho, alishashughulika. Ndio maana anasema sifi. Lakini huwezi ukasema tu sifi alafu hujashughulika. Mipaka inapanuliwa.
Limits are bordered.
Yoyote yule anayetumia kibali chako, anayetumia nyota yako, akisikia sasa hivi unasema napanua mipaka, ulimwengu wa roho umevurugika, anagundua nilichokuwa nakitumikia kinaondoka, kwa kuwa mwenyewe sasa amejitambua.
Anyone?
Hata kama ulikuwa umeandaliwa kuwa sadaka, si umekaa hapa, lakini ulimwengu wa roho, yule adui yako walishakutoa sadaka. Naongea na mtu kwamba ulishatolewa sadaka, sasa umesema napanua mipaka ya kuishi, maana yake unaiua ile sadaka, kwamba nilikuwa niwe sadaka, wanifanye nyama, wanifanye kitoweo kwenye vikao vyao vya uchawi. Sasa nimesema napanua mipaka ya kuishi, napanua mipaka ya afya hii, afya ya mwili wangu, napanua mipaka ya afya hii, afya ya roho yangu. Jamaa wanagundua kabisa sadaka yetu imeshaharibika. Tuliyejua na mwezi mmoja, tuliyejua bado wiki mbili, sio mbili tena, amesema anapanua mpaka 120. Hatufai tena kama kitoweo. Kwa hiyo habari ya kupanua mipaka usiichukue tu kawaida. Neno letu la mwaka ni la kupita katikati yao, sio kupita katikati yao kinyonge. Unapita katikati yao mwenye moyo wa ushujaa, unapita katikati yao mtu mwenye roho yenye nguvu iliyojazwa tokea juu mbinguni. Napita katikati yao mahala ambapo wengine hawawezi kupita, wewe Mungu ameiachilia neema ya kupita katikati yao. Mahala ambapo wengine wataishia katikati njiani, wewe Mungu ameiachilia neema ya kupita kwenda kufika unakotakiwa kufika, lakini sio kwa kuketi. Nilishasema ukienda paka pale ni pako. Sasa kama utaamua wewe mwenyewe kukaa hapa sawa. Nimesema uwezo wa kumiliki dola nimekupa. Kama utaamua kumiliki hizo za kawaida ni wewe, lakini nimekupa. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa kuamanisha, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipanua mipaka
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Naipanua mipaka ya umiliki ya mikono yangu.
ya umiliki wa mikono yangu. Napanua mipaka ya umiliki wa mikono yangu, napanua mipaka ya utawala wa mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napanua ya umiliki mikono yangu, napanua mipaka tawala mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuzaliwa kwangu
Kuzaliwa kwangu
ulikusudia nikaishike fedha.
ulikusudia nishike fedha.
Kuzaliwa kwangu ulikusudia niimiliki fedha,
Kuzaliwa kwangu ulikusudia nimiliki fedha,
niimiliki fedha, niitawale fedha.
nimiliki fedha, tawale fedha,
Ulikusudia niimiliki fedha, niitawale fedha.
nimiliki fedha, niitawale fedha.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu, mkono huu haujawahi kushika fedha ya kigeni, fedha ya kigeni, haujawahi kushika dola, haujawahi kushika.
Naomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu, mkono huu haujawahi kushika fedha ya kigeni, fedha ya kigeni, haujawahi kushika dola, haujawahi kushika.
Ninaomba Baba, mara hii tu, panua mpaka wa kuishika fedha hiyo ya kigeni,
Naomba Baba, mara hii tu, napanua mpaka wa kuishika fedha hiyo ya kigeni. Naomba panua mpaka wa kuishika
na panua mpaka wa kuishika na kuimiliki na kuitawala fedha hiyo ya kigeni.
na kuitawala fedha hiyo ya kigeni.
Nyosha mkono hivi tu, hivi tu kuelekea madhabahu.
Raise your hands like this.
Ni uchungulie huo mkono.
Need to look on it.
Yaani kuzaliwa kwako tu,
From your birth,
ukianza kupata ufahamu na akili. Naongea na mtu kwamba kuzaliwa kwake tu.
from your birth,
Naongea na mtu kwamba kuzaliwa kwake tu, tendo la kuzaliwa katika taifa hili la Tanzania, atakapopata akili, atakapopata ufahamu, atakapopata kumbukumbu, akigundua hii ni hela, alitakiwa ameshaishika dola.
from his birth.
Anaanza kujua hii ni hela, ana ufahamu huyo kwamba hii ni fedha, alitakiwa ameshika, lakini anapigishwa chenga hadi muda huu. Naongea na moyo wa mtu huyo, kwa kuwa ni siku ya kupanua mipaka. Baba, na ni wewe uliyeliruhusu hili. Ninanena na aliyekaa kwenye viganja vya mikono ya mtu huyo. Ninanena na aliyekaa kwenye viganja vya mikono ya mama huyo. Mwache toka kuzaliwa kwake, akipata ufahamu awe ameishika na hajaishika. Mkataba wenu unavunjika kwa kupanua huo mpaka, huo mkono. Nitahesabu kwa sauti kutatu. Mwisho wangu wa kunena sauti kutatu. Kwa sauti ya kwanza, sio ombi, hii ni amri. Mkono uliokusudiwa kushika fedha ya kigeni na kuamsha kutoka kwenye kiti hicho zaidi ya wawili watatu, na kuamsha kutoka kwenye kiti hicho na kutembeza mbele kwa mamlaka niliyopewa, na kuamsha kutoka kwenye kiti hicho na kutembeza mbele kwa mamlaka niliyopewa. Wewe uliyenyosha mkono huo, ulichotakiwa kushika haujakishika hadi hivi leo, fedha ile ya kigeni. Kwa sauti ya kwanza, na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kiti hicho ni moto, hutaweza kuvumilia, hutaweza kuvumilia. Narudia, hutaweza kuvumilia. Malaika Mikaeli unamnyanyua huyo kwa sauti ya pili, unakuja mbele nilipo, ukutane na nguvu ya kuishika hiyo fedha ya kigeni, ukutane na nguvu ya kuishika hiyo dola. Hii ni amri, haibishaniwi. Sitaishia njiani. Kwa sauti ya tatu iliyo kuu, na umimina moto, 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 na kutoa kwenye hicho kiti, na kutoa kwenye hicho kiti mkono huo uliokusudiwa kushika na hadi hivi leo hujashika. Na nena nao kiganja, wewe uliyekaa kwenye hicho kiganja, wewe uliyekaa kwenye mkono huo, na iachilia radi ya moto wa Bwana, na iachilia radi ya moto wa Bwana. Lazima aliyoliruhusu Bwana litimie na kutembeza mbele. Njoo, njoo, na kutembeza mbele. Unakuja kwa miguu yako, na ikamata miguu hiyo, na ikamata miguu hiyo, na ikamata miguu hiyo, na kutembeza, na kutembeza, na kutembeza. Wewe unahesabu za watu tu, wewe unashika za watu tu, wewe unahesabu za watu tu, wewe unashika za watu tu, unahesabu za mitume na manabii. Unakuja, hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri. Natembea mahala ulipoketi, natembea mahala ulipoketi, natembea mahala ulipoketi, natembea mahala ulipoketi. Na isaka mikono hiyo, na isaka mikono hiyo, na isaka mikono hiyo iliyoko Uingereza, na isaka mikono hiyo iliyoko Marekani, na isaka mikono hiyo na iliyoko ndani ya taifa hili, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Saa imefika ya kupanua mipaka, ya kupanua mipaka, ya kupanua mipaka. Joka, hutaweza kuzuia. Joka, joka, naongea na joka, mzimu wa huo ukoo hautaweza kuzuia. Joka, mzimu wa huo ukoo hautaweza kuzuia, asema Bwana. Hii ni amri. Ninaomba mara hii tu Baba, ninaomba mara hii tu Baba, kwa kuwa ni wewe uliyeliruhusu hili, kwa kuwa ni wewe uliyeliruhusu hili, kwa kuwa ni wewe uliyeliruhusu hili, kwa kuwa ni wewe uliyeliruhusu hili. Achana naye, achana naye. Wewe nyosha mikono yako na kuleta mbele. Utainuka, utainuka, utainuka. Alizio ni moto, utakuja nilipo. Hii ni amri, haibishaniwi. Uwe joka uzuiae, uwe nabii uzuiae, uwe mtume uzuiae, uwe kuhani wa kichawi uzuiae, uwe wakala mwanadamu uzuiae, lazima aje mbele akutane na muujiza wake. Hii ni amri, hii ni amri, siachi, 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 siachi. Lazima ushike, lazima ushike, lazima ushike, lazima ushike. Siachi. Nimeapa kwa Bwana, nimeapa kwa Bwana, nimeapa kwa Bwana, kama Mungu wangu aishivyo, njoo. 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 Njoo, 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 njoo. Hii ni amri. Ni saa ya kupanua mipaka hiyo mikono. Ni saa ya kupanua mipaka ya mikono. Uwe mfalme wa kuzimu na kupiga kwa radi ya Bwana kwenye madhabahu yako, na kupiga kwa radi ya Bwana kwenye madhabahu yako, na kupiga kwa radi ya Bwana kwenye madhabahu yako. Unamwachilia huyo, unamwachilia huyo mkono wa fedha. Njoo, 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 njoo. Acha kushughulika na watu, nyosha mikono yako. Si sawa kushughulika na watu. Bwana akishindwa kushirika nao basi na agiza Hata una ya kwako. Ha? Tarehe 12 leo. Hata una ya kwako. Sasa naharibu. Naitaka. Naitaka kama utasimama na kutega chini, utaenda wapi? Lete, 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 lete. Shughulika na watu tu, kurudisha kwako. Naiagiza, rudisha, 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 rudisha. Tokea baharini, chini ya bahari, tokea baharini, chini ya bahari, tokea baharini, chini ya bahari. Rudisha, panue mipaka yake. Rudisha, panue mipaka yake. Rudisha, panue mipaka yake. Rudisha, panue mipaka yake. Rudisha. Hii ni amri. Hii ni amri. Siruhusu. Kuna mlete ndani. Rudisha. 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 Rudisha mikono yake. Rudisha mikono yake. Rudisha. Si anatakiwa shike. Naipanua mipaka ya mikono hiyo. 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 Napanua mipaka ya hiyo mikono, ya hiyo mikono, ya hiyo mikono. Naipanua, naipanua, naipanua ya kushika maiki kulihubiri neno la Bwana. Napanua mipaka hiyo, napanua mipaka hiyo, napanua mipaka ya huo mkono, napanua mipaka ya huo mkono, napanua mipaka ya huo mkono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napanua mipaka, napanua mipaka, napanua mipaka ya hiyo mikono, napanua mipaka ya hiyo mikono, naipanua, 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 naipanua. Asema Bwana, asema Bwana, tokea shimoni, tokea shimoni, tokea shimoni, tokea shimoni, tokea shimoni. Naipanua, naipanua lile kusudi la Mungu, lile kusudi la Mungu juu ya hiyo mikono litimie, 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 litimie. Hilo linatimia sasa, hilo linatimia sasa, hilo linatimia sasa. Aliyezaa na wewe anaachilia, aliyezaa na wewe anaachilia. Achia, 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 achia. Unarudisha, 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 rudisha mkono, rudisha. Naongea na wewe. Wewe una ibada, wewe una ibada. Unafundisha somo gani? Mimi nafundisha kupanua mipaka. Wewe unafundisha somo gani? Unafundisha somo gani? Mwache tu. Mtu wa Mungu mwache nimsikie vizuri. Usimzuie huko, mwache aojie hapa. Kama kuna mtu na yeye sasa hivi ameshika mic eti anaendelea, yuko kwenye jukwaa lolote lile, wewe unautaka mkono wako. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, napanua mipaka ya mikono yangu.
Kuanzia sasa mipaka ya mikono yangu.
Napanua mipaka ya miguu yangu.
Panua mipaka ya miguu yangu.
Ngoja nikwambie kitu. Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili ambao ndio hili jengo. Viko viungo vya rohoni. Kuna mikono ya rohoni. Sasa huyo ukimsikia anazungumzia, na ndio yenye baraka ya mtu mwenyewe. Ukiona anazungumzia mkono, hamaanishi huo unaochambua tembele.
Sasa hivi viungo vya rohoni ndio baraka zako zilipo. Ukisema napanua mipaka ya kinywa changu, nikupe. Unajua kuna mtu hata kwa saa hii kuna mahala yupo kakaa, lakini anazungumza, anaongea, kumbe kile kinywa ni cha kwako wewe. Kinywa kile anakitumia yeye, akiongea anasikika, anakubalika, katumia. Utakaposema napanua mipaka ya kinywa changu, amechungulia ulimwengu wa roho akaona huyu bwana sauti yake inasikika paka ng'ambo. Ana kitu huyo. Sasa kinywa kile akikichungulia ndicho anachobeba. Mimi namwogopa yule awezaye kuua roho na mwili, sio anayeua mwili akaishindwa roho. Mimi namwogopa yule anayeweza kuua roho na mwili. Eh? Kwa hiyo huwa aliyekurudishia leseni nani? Ikiondoka awamu hii haitarudi kama Mungu wangu aishivyo. Haitarudi. Kinywa, unaposema napanua mipaka ya kinywa changu, ni kile kinywa cha rohoni ndio anachokichungulia watu, kwamba Mungu ameweka hiki kinywa kina mipaka gani. Tunapita katikati yao, na ndio mwaka wenyewe huu tutaharibiana kweli kweli. Unaposema napanua mipaka ya masikio yangu, kuna wengine unajua hawaisikii sauti ya Mungu, wanatumia sasa wale jamaa masikio yako kusikia. Vyote unavyo. Natoa siri na waelekeza ili watakapoanza kuomba waombe. Ukisema napanua mipaka ya masikio yangu, maana yake kile ambacho Mungu alikuwa anatuma kama ujumbe kwako, hata ungekuwa katika hali gani, utapata neema ya kusikia. Ukimudu kupanua mipaka ya miguu, ndugu, wameaibika wengi. Ukimudu kupanua mipaka ya miguu yako, wameaibika wengi sana. Unajua kuna mwingine anatakiwa aendeshe huu mguu wa kukanyaga. Sasa kama huu mpaka wameusogeza paka zero, lakini asili yake kukanyaga mafuta, kukanyaga breki, accelerator haufanyi, anafanya mwingine. Ukishasema napanua mpaka, kile kilichokuwa cha kwako na kiko mahala pengine kitatoka kule, mahala ambapo kila mwaka ulikuwa uvuki, mwaka huu utavuka. Unaweza ukawa mfanyabiashara, Mungu ameweka mauzo yako ni kiasi kadhaa, hauuzi kile kiwango. Amekupa wateja kiasi kadhaa kwa siku, hawafiki. Jamaa amekuwekea alama. Kuna mtu hapa mkono wake ni kama zile mashine za kuhesabia fedha. Tafsiri yake ni ipi basi? Kwamba ana neema ya kushika, ya kushika.
Sasa kwa kuwa umegundua una neema ya kushika, wameibeba hiyo mikono, unawahesabia za kwao, sio ndani ya taifa hili, nje. Nje kabisa. Unahesabu nje ya nchi. Simaanishi nje ya nyumba, nje ya nchi. Ni huyo kwani? Unaweza ukaota ndoto uko nchi fulani, unazihesabu kweli kweli, lakini watu waliichungulia ulimwengu wa roho. Nikakwambia mtu ni roho, ulimwengu wa roho. Leo kwa habari ya mipaka kazana, utakomboa vitu vyako vingi. Kuna watu kwa hiyo wewe wamekushika maeneo yote. Kuna watu wamekaa tu wasema pokea, kumbe aliyetakiwa kusema pokea ni wewe. Lakini kuna mtu anakaa mkono tu pale, kumbe ule ni wa kwako. Ukifanya hivi leo kwa jitihada, yani kiu yangu mimi, yani kila mmoja abaki kwa level ya asili yake. Baki kwa level ya asili yako. Hapo ndo Mungu amekupa, kama alivyokuwa anaongea na Joshua, nimewapa, lakini kuanzia ng'ambo hii paka ng'ambo ile, paka mto ule, paka nchi ya Waiti, nimewapa. Ishia pale alipokupa Mungu, achana na vya wengine. Ulijifunika kinani cheupe, si ni kitambaa, si ni kilemba. Kuna mahala kwenye Biblia imeandikwa amka, kwa maana shughuli hii, kazi hii inakuhusu wewe. Piga sana ile eneo hili la mikono. Naongea na wewe, nazungumzia eneo la mikono, naongea na wewe. Fanya hivi, namaanisha eneo, namaanisha fanya hivi huku unasema tunapanua mipaka ya mikono yangu. Sema napanua mipaka ya mikono yangu, napanua mipaka ya mikono yangu. Ni mipaka ya fedha, naipanua hiyo mipaka ya mikono yangu, mipaka ya fedha, mipaka ya mikono yangu naipanua mipaka ya fedha. Mnajua kisima kipi hicho? Kile cha kuchota maji. Nasikia ipo kisimani. Kisima kipi hicho? Iko kisimani. Ukipanua unaliishi kusudi lako. Tunafanyaje sasa? Mahali ulipokuwa paona panaenda kwa ugumu, panua sasa mpaka lile eneo. Kama afya ina shida, panua mpaka eneo hilo. Kama biashara ina, panua mpaka. Utakapopanua, kile kilichokaa kama kizuizi kinaondoka. Amina, amina. Nyota ya mtu kama Mungu ameiweka ni nyota ya fedha, panua mpaka juu ya nyota yako. Kama ni ya kung'aa, ing'ae kama inavyotakiwa kung'aa. Panua mipaka ya kibali chako. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa naipanua mipaka yote ya asili yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naipanua mipaka yote ya asili yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule mpaka wa nyota yangu na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, na upanua mpaka huo kwa damu ya Yesu,
Ule mpaka wa nyota yangu na upanua mpaka huo kwa jina la Yesu, na upanua mpaka huo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule mpaka wa nyota yangu, wa kibali changu, wa afya yangu, wa uzao wangu, wa elimu yangu, wa uchumi wangu, wa kipato changu, kuanzia sasa napanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule mpaka wa nyota yangu, wa kibali changu, wa afya yangu, uzao wangu, wa elimu yangu, wa uchumi wangu, wa kipato changu. Kuanzia sasa napanua mpaka huo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Ile Isaya 54. Isaya 54. Nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Imeandikwa, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatayalika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme neno kupitia kitabu hiki cha Isaya. Inawezekana kwa macho ya damu na nyama wakakuona una kitu. Inasema, imba wewe uliyetasa, wakakuona una kitu, kwa maana una uzao wa aina yoyote ile. Lakini Biblia inasema piga kelele wewe usiyekuwa na uchungu, kwa kuwa watoto wake aliyeachwa ni wengi. Kwamba wewe usiyekuwa na kitu, vitu vilivyo vyako ni vingi. Usiyekuwa na watoto, watoto uliokuwa nao ni wengi kuliko wa yule aliyeolewa, asema Bwana. Lakini umstari wa pili, Biblia inasema panua mahali pa hema yako. Panua mahali pa hema yako. Hema ya nini? Hema ya mifugo, ya huduma, ya kilimo, ya uzao, ya afya, ya nini? Panua hema yako. Nasema na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako. Ni saa imefika ya kuongeza urefu kwa ile biashara iongezeke, ikue.
Lakini baada ya kuongeza urefu wa hicho husika, vikaze vigingi vya hiyo hema, asipatikane wakuja kuvisogeza tena. Vikaze vigingi vya hiyo hema, asipatikane wakuja kuvisogeza. Ongeza urefu, ongeza urefu, ongeza urefu wa nini? Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kuanzia sasa naongeza urefu wa ile
kuanzia sasa naongeza urefu wa ile kamba, naongeza urefu wa afya yangu, naongeza urefu wa uzao wangu, naongeza urefu wa asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
ule urefu afya yangu, naongeza urefu wa uzao wangu, naongeza urefu wa asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume na kila falme, nasimama kinyume na kila mamlaka zitendazo kazi tokea angani, zitendazo kazi tokea baharini, zitendazo kazi tokea nchi kavu.
Naomba Baba, mara hii tu, naomba Baba, mara hii tu, naomba mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na kila falme, nasimama kinyume na kila mamlaka zitendazo kazi tokea angani, zitendazo kazi tokea baharini, tokea nchi kavu.
Kuanzia sasa nazishinda mamlaka hizo, nazishinda falme hizo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Kuanzia sasa nazishinda mamlaka hizo, nazishinda falme hizo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Hebu niombe tusimame tunapopanua mipaka, tusimame. Mwenye uwezo wa kusimama simama, na tutapanua sawasawa na neema ya Mungu. Na kila mtu mahala alipotakiwa kuwa atakuwa, alipotakiwa kufika atafika, alichotakiwa kufanya atafanya, alichotakiwa kushika atashika, alichotakiwa kuendesha ataendesha. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Kuanzia sasa nakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Takatifu.
Ninakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Nakuja mbele zako kwa uweza na nguvu ya Roho wako Takatifu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiangusha ile ngome ya kishetani, ile ngome ya kijini, ile ngome ya kijoka.
Naomba Baba, mara hii tu, naomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naiangusha ile ngome ya kishetani, ile ngome ya kijini, ile ngome ya kijoka.
Kuanzia sasa ni wewe Baba uliyesema kwenye neno lako, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Kuanzia sasa ni wewe Baba uliyesema kwenye neno lako, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Kuanzia sasa ninaamuru yoyote yule aliyechimba shimo juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, atumbukie mwenyewe na uzao wake na anayemhusu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninaamuru yeyote yule aliyechimba shimo juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, atumbukie mwenyewe na uzao wake anayenusu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu naipanua mipaka ya asili ya miguu yangu, naipanua mipaka asili ya mikono yangu, naipanua mipaka ya asili ya mikono yangu.
Naomba Baba, mara hii tu naipanua mipaka ya asili ya miguu yangu, naipanua mipaka ya asili ya mikono yangu, naipanua mipaka ya asili ya mikono yangu.
Kuanzia sasa naipanua mipaka hiyo kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa naipanua mipaka hiyo kwa jina la Yesu.
Naipanua mipaka hiyo kwa jina la Yesu.
Naipanua mipaka hiyo kwa jina la Yesu.
Kile kilichoruhusiwa nikishike, nikimiliki, nitakishika, nitakimiliki sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
Kile kilichoruhusiwa nikishike, nikimiliki, nitakishika, nitakimiliki sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
Tulia sasa.
Ni saa yako nayo ni sasa. Ni saa yako nayo ni sasa. Ni saa yako nayo ni sasa. Siongei na wewe, naongea na wanadamu. Naongea na mtu. Unatoka kwenye kongwa la utumwa, unatoka kushika za watu, unashika za kwako. Moja, mikono yako inakuja sasa. Mikono yako inakuja sasa. Mikono yako inakuja sasa. Napanua mipaka, napanua mipaka ya asili ya mikono hii, mipaka ya asili ya mikono hii, kushika fedha za kigeni, sio za watu, za kwako.
Kwa damu ya Yesu.
Za kigeni, sio za watu, za kwako wewe, za kwako wewe. Siku chache zijazo, siku chache zijazo, ile nguvu iliyokuwa inazuia naipeleka chini. Nimemaliza. Nikisema inaenda inaenda, nikisema inaenda inaenda, nenda. Nikisema inaenda inaenda, nenda, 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 nenda. Hii ni amri, hii ni amri, litimie. Ha. Aha. Sifi bali nitaishi, si kwa njia yoyote ile ya sindano ya sumu takufanyie. Napiga ngome hiyo kwa damu ya Yesu. Miguu iliyoshikiliwa wakati unavuka kile kisima, mikono iliyoshikiliwa wakati unavuka, saa imefika ya kupanua baraka zitokanazo na mikono yako, baraka zitokanazo na miguu yako. Naongea na we binti, utoke kwenye ile madhabahu, utoke mbele ya ile madhabahu. Napanua baraka za miguu yako, napanua hatua za miguu hiyo, napanua hatua za miguu hiyo, napanua hatua za miguu hiyo, napanua hatua za hiyo miguu, asema Bwana, asema Bwana. Moto wa Bwana unakwenda, moto wa Bwana unakwenda kuanzia saa hii. Uninyunyizie maji wakati wa ukame,
Uachie ninyauke, ona kupenda, uninyunyiziaye maji
uke na. Nitatoa hizo maiki kama mwezi kusogea hapo.
wakati uachie ninyauke, ona kupenda Baba
Imba kwa uaminifu, imba kwa uaminifu. Usishindane naye John, usishindane naye, usishindane naye, usishindane naye.
Yesu nakupenda na kupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi
Pokea ulemavu. Uaminifu. Nenda kule.
wangu, penda
Nakupenda,
Yesu nakupenda,
nakupenda,
mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, ona
oh, Wakati wa ukame
Wakati wa ukame
wewe hauachi ninyauke,
huachi ninyauke, ona kupenda,
kupenda uninyunyiziaye maji
uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame,
wakati wa ukame,
hauachi ninyauke.
huachi ninyauke,
Yesu wangu,
ona kupenda,
mwambie Bwana, ninakupenda wewe,
nakupenda,
nakupenda na nitaendelea kukupenda Bwana,
nakupenda,
mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Yesu nakupenda,
nakupenda,
nimechagua kukupenda wewe,
nakupenda,
wewe ni mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo,
Za kwako hizo, za kwako hizo, za kwako hizo.
huachi ninyauke,
Saa ya kuzimiliki, saa ya kuzimiliki.
ona kupenda kama mti,
Napanua mipaka ya kuzimiliki hizo, napanua mipaka ya kuzimiliki hizo.
Kando ya mto,
ndivyo nilivyo,
ndivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke,
ndivyo, huachi ninyauke, huachi ninyauke,
ona kupenda,
huachi ninyauke Yesu. Kama mti
kama mti kando ya mto,
kando, ndivyo
ndivyo
hivyo nilivyo, huachi ninyauke.
Ongeza bidii, ongeza bidii.
huachi ninyauke, ona
Yesu, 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 Yesu,
Oya, hesabu hii, fanya hivi,
kupenda,
Yesu, ninakupenda.
fanya.
nakupenda,
Ulianza wewe kunipenda kwanza mimi Yesu,
nakupenda,
mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
wewe nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda.
nakupenda,
Asubuhi nitakwambia nakupenda, mchana na jioni.
nakupenda,
Kabla ya kulala nitakwambia nakupenda Yesu.
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Yesu wewe, Yesu wewe, Nitasema nakupenda. Na kwenye baraka nitaimba nakupenda Yesu. Mnyunyizi wangu,
Mnyunyizi wangu, ona kupenda,
oh, yeah. Uninyunyiziaye maji
uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame,
wakati wa ukame, huachi ninyauke.
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ninyauke. Yesu nakupenda,
Ona
nakupenda Yesu,
kupenda,
uninyunyiziaye maji
uninyunyiziaye maji
wakati wamenikataa Yesu wangu, wa ukame,
wakati wa ukame,
hauniachi wala kunipungukia.
huachi ninyauke.
Yeah. Oh,
Ona kupenda,
nakupenda, nitazidi kukupenda,
na kupenda,
nitazidi kukupenda Yesu,
na kupenda,
kukupenda wewe. Hilo jukumu langu mbele zako Bwana. Nyunyi.
mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Yeah. Oh. Yesu nakupenda.
na kupenda,
Nakupenda.
na kupenda,
Mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
nena mema,
Inanena mema, damu inanena mema,
damu ya Yesu imetukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatukomboa,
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 inatukomboa, Baraka zangu.
Napanua mipaka ya baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Napanua mipaka ya baraka zangu kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Napanua mipaka ya asili yangu, Napanua mipaka ya nyota yangu, ya kibali changu, Napanua mipaka ya huduma yangu, Kuanzia sasa, kwa namna rohoni naipanua mipaka hiyo.
Napanua mipaka ya asili yangu. Napanua mipaka ya nyota yangu, ya kibali changu. Napanua mipaka ya huduma yangu. Kuanzia sasa. Naipanua Mipaka hiyo.
Anza sasa, nenda mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu,
Lile eneo ambalo unahitaji nalo, panua mpaka.
Ninaipanua sasa katika jina la Yesu. Ninaipanua mipaka hiyo kwa damu ya Yesu.
Tayari.
Mipaka ya uchumi wangu Baba nimeipanua. Nimeipanua siku ya leo katika jina la mwana wa Mungu aliye. Ninaipanua mipaka ya afya yangu mahali popote ambako miaka yangu ilimitiwa kwa damu ya Yesu. Nimeipanua mipaka hiyo leo kwa damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu, damu ya agano ikafute kwa damu Kafute zile alama mipaka, zile alama za kwenye mipaka,
Naipanua mipaka hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka ya uzao wa tumbo hili, mipaka ya uzao wa tumbo, mipaka ya uzao wa tumbo naipanua, naipanua. Omba, omba, omba. Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba.
Panua mipaka hiyo leo kwa damu ya Yesu. Naipanua mipaka hiyo kwa damu ya Yesu.
Omba, usikae kimya.
Afya yangu imekombolewa. Afya yangu imekombolewa kwa damu ya Yesu.
Omba kwa bidii. Omba kwa bidii.
Afya yangu imekombolewa kwa damu ya Yesu.
Omba kwa bidii.
Afya yangu imekombolewa.
Omba kwa bidii.
Imeandikwa upate kuishi miaka mingi na heri duniani. Leo kuanzia kila mipaka iliyowekwa kwenye afya yangu, iliyowekwa kwenye maisha yangu, leo ninaipanua kwa damu ya Yesu.
Fanya hivi. Panua mipaka hiyo. Mipaka ya fedha.
Ninaipanua, ninaiita ile miaka mingi na heri duniani.
Mipaka ya fedha. Mipaka ya fedha. Mipaka ya fedha.
Naita afya kwa ajili yangu na kwa ajili yangu, naita ustawi kwa ajili yangu, naita ustawi kwa ajili yangu, naita afya kwa ajili yangu.
Panua mipaka ya fedha. Panua mipaka hiyo. Panua, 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 panua. Hii ya mama, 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 mama.
Imeandikwa, tazama nitakuletea afya kupona, nami nitakuponya na kukufunulia amani na kweli.
Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama.
Baba, ni afya na uzima katika jina la Yesu.
Hii ya baba, baba, baba. Hebu omba kwa bidii, hebu omba kwa bidii.
Nimeita afya na uzima kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba kwa bidii. Kama unasoma, panua mipaka ya elimu yako. Wewe kama unasoma, panua mipaka ya elimu.
Imeandikwa, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Hii ya baba, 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 baba.
Kwa mfano wa Mungu mimi nimeumbwa ili nitawale viumbe vya majini na nchi kavu katika jina la Yesu.
Hii ya mama, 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 mama. Mipaka ya fedha, mipaka ya fedha, mipaka ya ndoa, mipaka ya kazi, mipaka ya uzao.
Imeandikwa, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu mimi nimeumbwa katika jina la Yesu.
Hii ya baba, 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 baba.
Kama ilivyo asili ya Mungu kutawala, kama ilivyo asili ya Mungu mamlaka, na mimi leo navaa mamlaka kwa jina la Yesu.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii, majibu yapo. Omba juu ya afya, juu ya elimu. Hii ya mama, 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 mama.
Mamlaka kwa jina la Yesu, navaa mamlaka kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Ninatawala kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Panua mipaka ya elimu.
Nitatawala biashara zangu, nitatawala miradi yangu, nitatawala makampuni yangu, nitatawala katika jina la Yesu.
Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama.
Nitatawala ardhi yangu kwa damu ya Yesu.
Hii ya baba, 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 baba. Omba kwa bidii, omba kwa bidii.
Nitatawala hatima yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kama ni mwanafunzi, panua mipaka ya afya, panua mipaka ya elimu.
Kama kuna hatima yangu mahali popote imewekewa mipaka, ile alama ya kwenye mipaka ya hatima yangu leo ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba.
Ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Hii ya mama, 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 mama.
Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ile alama iliyowekwa kwenye mipaka ya hatima yangu, ninaiagiza damu ya Yesu, damu ya agano, kama ilivyotufutia dhambi pale Goligota, nafute tena hiyo alama kwenye mipaka ya afya yangu, kwenye mipaka ya uchumi wangu.
Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba. Mipaka ya elimu, mipaka ya elimu, mipaka ya afya, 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 mipaka ya elimu, mipaka ya afya.
Rabababababa sianasiato, katika jina la Yesu nimeifuta mipaka yote, nimeifuta mipaka yote, nimeifuta mipaka yote, nimeifuta mipaka yote.
Panua mipaka hiyo, panua mipaka hiyo. Hii ya baba, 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 baba.
Leo nitamiliki kwa jina la Yesu.
Hii ya mama, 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 mama.
Mimi nimebarikiwa, natamka kama mwana wa Mungu, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa.
Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama. Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama.
Nitamiliki na kutawala kwa kiwango ambacho nitapenda mimi mwenyewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hii ya baba, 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 baba. Hii ya mama, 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 mama.
Nimeita ile asili yangu toka kuumbwa kwangu, asili ya kumiliki na kutawala.
Achana nayo. Hii ya mama, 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 mama.
Wanyama baharini, wanyama vitambayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Panua, panua, panua mipaka. Panua mipaka, panua mipaka. Panua mipaka ya panua mipaka ya afya. Hii ya baba, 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 baba.
Natawala sasa, natawala sasa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili.
Hii ya mama, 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 mama.
Natawala sasa ile asili yangu, natawala sasa ile asili yangu kwa jina la Yesu.
Hii ya baba, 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 baba.
Nimeikomboa miguu yangu kwa damu ya Yesu. Nitakanyaga pale ambako hakuna yeyote kwenye ukoo wangu alipokanyaga katika jina la Yesu.
Hii mama, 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 mama.
Nimezikomboa hatua zangu kwa damu ya Yesu.
Hii ya baba, baba, baba.
E Bwana, uzifanyie nafasi hatua zangu.
Panua, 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 panua mipaka.
E Yesu, uzifanyie nafasi hatua zangu katika jina la Yesu.
Panua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Natawala sasa, natawala sasa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Afya yangu imebarikiwa, afya yangu imebarikiwa, mipango yangu imebarikiwa, hatima yangu imebarikiwa, nami nazidi kujifunika damuni mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Ya mama, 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 mama. Ya baba, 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 baba. Mama, mama, mama. Panua mipaka hiyo, panua mipaka hiyo, panua mipaka hiyo. Ya baba, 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 baba. Ya mama, mama. Amen.